Katavi, mradi wa Kamaco yani Katavi Mahale na Corridor leo umekabidhi magari mawili aina ya Land Cruiser katika hafla fupi iliyofanyika Hifadhi ya Taifa ya Wanyamapori Katavi, ambapo mgeni rasmi katika hafla hiyo alikuwa Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko. Akitoa taarifa ya utekelezaji wa mradi huo, mratibu wa mradi huo Bwana Alphonse Msigwa amesema.
Vilevile mradi umeweza kununua magari mawili mapya aina ya Toyota Land Cruiser ambazo leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tutazikabidhi hizi wilaya mbili kwa ajili ya kuendelea na shughuli za uhifadhi wa maliasili katika wilaya zao, ambapo jumla ya shilingi milioni 197 zilitumika kwa ajili ya kununua magari hayo mapya. Kwa mpaka sasa hivi katika wilaya hizi mbili, kwa maana ya wilaya ya Tanganyika na Uvinza, mradi umeweza kutumia jumla ya shilingi milioni 473,706,787. Kwa hizo shughuli ambazo mradi umetekeleza, tunaendelea na utekelezaji katika maeneo mbalimbali ya mradi na vijiji ambavyo nimetaja, lakini tutaendelea na shughuli za kumalizia mipango ya matumizi bora ya ardhi katika hivyo vijiji. Tutaendelea kufanya mapitio ya usimamizi wa misitu katika vijiji 17 vilivyoko kwenye eneo la ushoroba, lakini tutaendelea na shughuli za kuwasapoti wananchi kwenye swala la uanzishwaji na uendelezaji wa benki za kijamii. Lakini pia tutasaidia halmashauri katika mpango wa kurasimisha ushoroba wa wanyamapori wa Liamgoroka kwa maana ya kupata ramani, kupata GN, kutengeneza mpango wa usimamizi na kuweka alama za kudumu.
Magari hayo mawili yamegawiwa katika wilaya mbili ambazo ni wilaya ya Tanganyika na wilaya ya Uvinza. Makabidhiano hayo yameshuhudiwa na wakuu wa wilaya wa wilaya hizo, Mheshimiwa Onesmo Buswelu mkuu wa wilaya ya Tanganyika na Mheshimiwa Dina Mathamani mkuu wa wilaya ya Uvinza. Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko baada ya kukabidhi magari hayo alisisitiza kuwa magari hayo ni kwa ajili ya kazi ya uhifadhi na hivyo yatunzwe na yakafanye kazi hizo za uhifadhi.
Uhifadhi oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Nimekabidhi magari hapa kwa niaba ya serikali. Magari haya hayakutolewa kwa ajili ya kwenda kufanya maonyesho au kwenda kufanya shughuli nyingine nje na shughuli za uhifadhi. Na pia magari haya yana uwezeshaji mkubwa. Nimeona namna ambavyo wakuu wa wilaya na wenyeviti upokeaji wao wa magari yale, kila mmoja anasema tumepata gari jipya, yani kama vile hawaamini kwamba wamepata gari jipya. Kwa maana hiyo ni uwezeshaji mkubwa kabisa katika shughuli za uhifadhi, na ninaamini kwamba hakutakuwa na kisingizio cha aina yoyote kwamba tumeshindwa kuhifadhi shoroba, tumeshindwa kuhifadhi maeneo yaliyotengwa kwa mujibu wa sheria, tumeshindwa kuhifadhi national park zetu hizi, kwa sababu tayari kitendea kazi muhimu kabisa gari, magari haya mawili yametolewa kwenu. Rai yangu kwenu ni kwamba magari haya yakatumike kwa malengo yaliyokusudiwa ambayo ni malengo ya uhifadhi. Yatunzwe magari haya na kuhakikisha kwamba yanaleta manufaa yale tu yaliyokusudiwa.
Wakitoa shukrani kwa niaba ya halmashauri ya wilaya ya Uvinza na halmashauri ya wilaya ya Tanganyika, wenyeviti wa halmashauri hizo Mheshimiwa Hamadi Mapengo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika, alisema.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niseme kwa niaba ya wenzangu ambao nimetangulia kuzungumza, tutaendelea kutoa ushirikiano kwa hifadhi, lakini tutaendelea kutoa ushirikiano kwa wataalamu wote wa halmashauri hizi kwa maana ya kutunza mazingira, kutunza hizi shoroba na kutunza hizi hifadhi. Naamini katika halmashauri ya wilaya Tanganyika tuna ushoroba wa Liamgoroka ambao ukiusoma au ukifuatilia kwamba unaanzia hapa kwenye maeneo ya Tanganyika, lakini inakwenda mpaka kwenye Kigoma. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kushirikiana kwenye swala la kuhifadhi ili tuweze kunufaika sisi, serikali pamoja na wananchi kwa ujumla.
Na kwa kusisitiza, Mheshimiwa Jackson Frederick, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Uvinza, kamhakikishia Mheshimiwa mgeni rasmi kuwa magari hayo yatafanya kazi iliyokusudiwa.
Magari tumeyapokea, tumeyatazama. Nikuhakikishie katika maelekezo ya kuyalinda magari haya, tuko tayari kuyalinda kwa sababu gari hizi zimekuja kikazi na ukizitazama hazina kiyoyozi nyuma kule.
Kwa hiyo haziwezi kufanya ruti ya kutoka hapa kwenda Dodoma wala Dar es Salaam bila kiyoyozi. Kwa hiyo tutatembea kwenye misitu kwa ajili ya kutumia magari yao kulinda misitu yetu, kwa sababu tunaona halmashauri jirani yetu wanavyofanya kazi na wanufaika na mambo ya ustawi wa misitu. Leo wanapata fedha kupitia ukaa, tunaona halmashauri zinajifunza na zinakwenda kunufaika. Ukiachilia ya ukaa na mambo mengine, utalii wa ndani na utalii wa watu wanaotoka maeneo mbalimbali, tunaona faida nchi yetu inavyozidi kunemeka.
Mimi ni yule balozi wako wa mkoa wa Katavi, Phinu Media.